Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في الأقوال والأعمال برحمتك يا أرحم الراحمين. Uislamu, katika darsa yetu ya leo tutaendelea na kuitafsiri SURATUL KAUTHAR ambayo kama tunavyojua ni katika zile sura fupi mno katika Qur'an, pengine ndiyo sura fupi zaidi katika Qur'an, sura yenye aya tatu peke yake. Lakini sura hii yaonyesha miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura fupi lakini ikawa imebeba maana makubwa ndani yake. Sura hii SURATUL KAUTHAR, jina mashuhuri ni SURATUL KAUTHAR, na katika majina yake vile vile inaitwa Suratu An-Nahr. An-Nahr maana yake ni kuchinja, sura ya kuchinja, kwa sababu ndani ya sura hii kumetajwa masala ya kuchinja. Sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Makka, minasuwari al-Makkiya, kwa kauli ya jumhurul ulama, japokuwa kuna kauli ambayo inasema pia kuwa sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Madina, lakini kauli ya jumhur, kauli yenye nguvu nao ni kauli ya jumhur, ni kuwa sura hii katika zile sura alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam sura hii kwa kumpa bishara kubwa, nayo ni bishara ya kumpa kheri nyingi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kheri nyingi, Allah amempa kheri nyingi hapa duniani na kesho akhera. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna a'tainaka al-kauthar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake kwa kumtilia taukidi, kumwonyesha uhakika wa jambo hili, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi a'tainaka, tumekupa wewe ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-kauthar, tumekupa al-kauthar. Al-kauthar wanavyoona tafsiri, wametafsiri al-kauthar bimaana al-khair al-kathir. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-khair al-kathir, khairi nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa khairi nyingi na Mola wake subhanahu wa ta'ala, ambazo katika jumla ya khairi hizi ni zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume mingine, na katika jumla ya khairi hizi ni khairi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mtume wake atakwenda kuzipata kesho yaumul Qiyama. Katika jumla ambazo ya khairi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambazo amempa peke yake khairi hizi, hakumpa mtume mwingine aliyekuja kabla yake alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min nabiyyin Hakuna katika mitume illa waqad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, isipokuwa mtume huyu amepewa katika ayat, amepewa katika miujiza, amepewa katika dalili ya kuthibitisha utume wake, ma mithluhu amana alayhi rusul, ma mithluhu amana alayhi albashar, ambao mfano wake wa zile ayati alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni watu waliowafuata na kuwaamini. Yani kulingana na zile aya walizopewa ndio idadi au ndio kiasi cha watu au mfano wa watu ambao walikubali risala yao na wakafuata kulingana na zile aya walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya, na hakika katika yale ambayo mimi nimepewa ni wahi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniteremshia, nao ni Qur'an. Kwa hivyo katika neema, katika fadhila, katika kheri nyingi, miongoni mwa kheri nyingi alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Qur'an. Kisha akasema alayhi salatu wassalam kutuonyesha kheri nyingine ambayo amepewa, na kheri hii hakupewa mtume mwingine. Akasema fa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyama, na mimi natarajia niwe na wafuasi wengi zaidi kesho yaum al-qiyama. Kwa hivyo katika kheri kubwa ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amepewa na Mola wake zaidi ya wale mitume wengine ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam atakuwa na wafuasi wengi kesho yaum al-qiyama, na hili ni jambo ambalo linaonekana wazi katika dini hii ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inna a'tainaka al-kauthar. Mtume alayhi salatu wassalam aendelea kutuonyesha na kutufahamisha katika kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, kheri ambazo mitume wengine hawakupewa. Katika hadithi nyingine anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, u'titu, tena anatufahamisha wazi wazi, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli, mimi nimepewa mambo matano. Mambo matano haya hakupewa mtume yeyote aliyetumilizwa kabla yangu mimi. Jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahri, mimi nimenusuriwa na kicho na hofu na kuogopa umbali wa mwendo wa mwezi mzima. Nini maana maneno haya? Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule adui ambaye yuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam umbali wa mwendo wa mwezi mzima, akisikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia tu kuwa Mtume yuko amesema kadha wa kadha, tayari anaingiwa na hofu katika moyo wake. Na uthibitisho wa maneno haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah, tutawaingiza wale waliokufuru arru'ba katika nyoyo zao, tutawaingiza kicho, watakuwa na hofu kuwaogopa Waislamu, kumwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Bima ashraku billah, kwa sababu ya kule kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo katika majumla ya haya mambo matano ambayo amepewa peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa na hofu, yani sina hofu au adui yangu anakuwa na hofu Ikiwa yuko mbali na mimi mwendo wa mwezi mzima. Jambo la pili akasema alayhi salatu wassalam, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na katika jambo ambalo nimepewa hawakupewa waliotangulia kabla yangu ni kuwa nimefanyiwa hii ardhi kuwa ni masjidan wa tahura. Khairi nyingine, ardhi Mtume sallallahu alaihi wasallam yote amefanyiwa kwamba ni mahali, ni msikiti. Popote ardhi, sehemu ambayo mtu atakuwa katika ardhi hii, basi sehemu ile ni msikiti. Kipindi cha swala kikiingia, mtu anaweza kuisimamisha swala akaswali, ikiwa msikiti uko mbali au ikiwa kuna dhiki kwake kwenda kufika sehemu ya msikiti. Khairi ya tatu, fadhila ya tatu ambayo alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa uhillat liya alghanaim wa lam tuhal li ahadin qabli, vile vile nimehalalishiwa ghanima. Ghanima ni yale mali yanayopatikana baada ya vita. Waislamu wakapigana na makafiri, yale mali ambayo watayapata katika yale mapambano ya kivita ndio yanaitwa ghanima. Sasa kwa sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yale ni halali, lakini kwa mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mali yale yalikuwa si halali kwao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa fadhila hii, akapewa khairi hii kwamba mali ya ghanima yakawa ni halali kwake. Jambo la nne akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa u'titu ash-shafa'a, na vile vile mimi nimepewa shafaa yaum al-qiyama. Shafaa hii Mtume alayhi salatu wassalam atakwenda kuwafanyia, kuwaombea wale al-usatu min ummatihi, ni wale waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, lakin matu wa lam yushrik billahi shay'a, lakini watu hawa walikufa, waliondoka hapa ulimwenguni bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sharti ya kuipata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho yaum al-qiyama, ni sharti mtu awe atakufa, ataondoka hapa duniani bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kisha asifanye tauba katika lile dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kesho yaum al-qiyama atakosa shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, jambo la tano ambalo amepewa yeye peke yake, waliokuja kabla yake hawakupewa, wa kana nabiyu, na alikuwa mtume, yub'athu ila qaumihi khassa, ilikuwa mitume iliyokuja kabla yake Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa yub'athuna ila qaumihim khassa, walikuwa wakitumilizwa kwa watu wao peke yake, kama tunavyosoma katika Qur'ani, wa ila adi akhahum hudan wa ila madyana wa ila thamuda akhahum salihan. Qaumu Thamud Allah akawatumiliza Saleh, qaumu Ad Allah akawatumilizia Hud alayhi salam, qaumu Nuh Allah akawatumilizia Nuh alayhi salam. Kwa hivyo kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wake, kwa taifa lake. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam asema wabu'ithtu ila nnasi amma, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Mtume alayhi salatu wassalam ametumilizwa kwa watu wote, tofauti na wale mitume waliokuja kabla yake.
Inna a'tainaka al-kauthar. Katika kheri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake ni nahrun, ni mto yusamma al-Kauthar, ni mto ambao mto wenyewe waitwa al-Kauthar. Kwa hivyo katika kheri aliyopewa Mtume alayhi salatu wassalam ni mto wa Kauthar ambao uko peponi, atakwenda kupewa Mtume alayhi salatu wassalam kesho yaum al-qiyama. Na pambizoni mwa mto huu kuna haudh. Haudh ni birika ambalo maji ya mto ule unaenda kumimina katika lile birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo urefu wake birika hili urefu wake masiratu shahr, ni mwendo wa mwezi mzima, yani umbali wa mwendo wa mwezi mzima ndio urefu wake. Wa ardhuhu masiratu shahr, na upana wake ni upana wa mwendo wa mwezi mzima. Allahu akbar! Ni haudh lililokubwa kiasi gani haudhi hii, birika lililokubwa kiasi gani atakalopewa Mtume alayhi salatu wassalam. Haudhi hii, birika hili, mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, maji matamu kuliko asal. Dunia hii mtapata wapi maji yenye ausaf, yenye sifa hizi? Maji meupe kama maziwa mtayaona wapi? Maji matamu kama asali, si ahla min al-asal, kama asali tu peke yake huwezi kuyapata. Lakini maji haya ya haudhu nabii alayhi salatu wassalam ambayo yanatoka kwenye mto wa Al-Kauthar, ahla min al-asal, ni matamu hata kuliko asal. Kisha aniyatuhu, vyombo vyake vya kwenda kuteka maji yale, kanujumi samaa, kanujumi as-samaa, vyombo vyake vya kwenda kutekea maji yale ni kama nyota za mbinguni, nyota zilizoko mbinguni, idadi yake na kule kung'ara kwake. Vyombo idadi yake, yani wingi wake ni kama wingi wa nujumu samaa, nyota zilizoko mbinguni kwa wingi wake. Kisha vile zilivyokuwa za kifahari vyombo vile na zilizokuwa na mandhari mazuri ni kama nyota zilizoko mbinguni kwa ule mng'aro wake. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotusimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Anas bin Malik, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa siku moja akiwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, mara Mtume akapatwa na ighfa. Ighfa ni ule usingizi kidogo, akapatwa na kijiusingizi kidogo Mtume alayhi salatu wassalam. Mara baada ya muda kidogo akagutuka, wa huwa yatabassam wa huwa mubtasim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na yeye Mtume akiwa anatabassam. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ma yudhikuk, kitu gani kinakufanya wewe unacheka ya Rasulullah? Kwa sababu wamemzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabasam kwake na kucheka kwake, hacheki isipokuwa huwa kuna sababu. Wakataka kujua sababu iliyompelekea Mtume alayhi salatu wassalam mpaka kucheka na kutabasamu. Faqala, Mtume akawaambia, innahu unzilat alayya anifan suratul Kauthar, nimeteremshiwa hivi punde Suratul Kauthar. Akawasomea, inna a'tainaka al-kauthar fasalli Rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, mpaka mwisho wa sura. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawageukia kwa kuwauliza, ataduruna mal kauthar, munajua kauthar ni nini? Wakamwambia, la ya Rasulullah, Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia, huwa nahrun a'tanihi rabbi, hiyo kauthar ni mto amenipa Mola wangu. A'tanihi rabbi azza wa jal fil janna, mto huu uko peponi. Alayhi khairun kathir, kwenye mto huu kuna kheri nyingi, mto huu umebeba kheri nyingi. Taridu alayhi ummati yawm alqiyama, watauendea mto huu umma wangu kesho yawm alqiyama. Aniyatuhu adadu alkawakib, vyombo vyake wingi wake ni kama idadi ya nyota. Kisha akasema maneno muhimu, maneno ambayo tunatakiwa sisi tuyazingatie zaidi maneno haya. Akasema alayhi salatu wassalam, yukhtalaju alabdu minhum, yukhtalaju alabdu minhum, atakuja ang'olewe mtu, atolewe mtu. Amekuja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye amekuja ataka kubeba chombo, na yeye aende akateke katika ule mto, katika lile haudh, katika lile birika, na yeye aende akapate kunywa. Yukhtalaj, afukuzwe, atolewe, ambaye toka. Mtume alayhi salatu wassalam atakaposhuhudia jambo hili, amwelekee Mola wake, amwambie, ya Rabb, ewe Mola wangu, innahu min ummati, huyu mtu katika umma wangu. Aambiwe sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui walioyazusha baada yako, baada ya wewe kuondoka ulimwenguni, hujui walioyazusha. Walizusha mambo ambayo wewe hukuyafundisha wala mimi sikuyafundisha. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuambiwa hivyo atasema, suhqan suhqan liman baddala ba'di, au kama qala alayhi salatu wassalam, aseme mbali mbali na yule ambaye alikuja kubadilisha dini yangu baada ya mimi kuondoka, alikuja kuweka mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hakuyateremsha mambo hayo, akaja akayaingiza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadithi hii, kabla hatujaendelea mbele, tukiyazingatia haya maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna watu watafukuzwa kwa sababu ya uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la hatari, watu kufanya mambo bighairi ilm, watu kufanya mambo pasina mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya yanamlenga yule ambaye analingania watu katika sunna. Yule anayelingania watu katika sunna, maneno haya pia yanamlenga. Kivipi? Unapolingania katika sunna, mtu asilinganie kwa kutaka ushindi, kuonyesha kwamba yeye ameshinda, kutaka mijadala saa zote ili aonekane ameshinda. La, anayelingania katika sunna kuwalingania watu ambao hawajaingia katika sunna au wana mambo mengi katika sunna wanayawacha, au kuna mambo mengi wameingiza katika dini ambayo hayamo katika sunna. Ni wajibu Kwa wale wanaolingania, wawalinganie kwa upole, wawe na huruma kuwasikitikia kwamba lau watu hawa watakufa katika hali ile ya uzushi, huenda wakapatwa wakafukuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho yaum alqiyama katika haudhu nabii alaihi salatu wassalam. Maneno haya pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamlenga yule mtu ambaye yuko ndani ya sunna, yuko ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana mambo ya bid'a. Lakini pia maneno haya yanamlenga kivipi? Kwa sababu hana dhamana kwamba yeye ataondoka hapa duniani hali ya kuwa yeye ameshikamana na sunna. Hana dhamana, wakati wowote anaweza na yeye akavutwa akaingizwa katika mambo ya uzushi ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Kwa hivyo linalotakiwa kwake ni nini? Kila wakati amuombe Mola wake subhanahu wa ta'ala athabatu ala hadha din, Mwenyezi Mungu ampe thabat. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik, kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala ampe thabat katika kushikamana na haki aliyomteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, lau si sisi kukupa thabat, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim, wewe ulikuwa wakaribia kuegemea kwao, wakaribia kuvutiwa na wao wale waliokuwa na msimamo wa batil, ulikuwa wakaribia na wewe kuwafuata. Lau si Mola wako subhanahu wa ta'ala kukupatiliza usiende katika mwelekeo huo. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Turudi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wale watakaofukuzwa katika haudhi yake kesho ya Kiyama. Vile vile maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamlenga yule mtu ambaye anafanya mambo ya bid'a, kisha anatokea Muislamu mwenzake kuja kumfahamisha, bwana, unayoyafanya si mambo ya sawa, ni mambo ya bid'a. Na watu watakaofanya mambo ya bid'a kesho yaumul qiyama watakwenda kufukuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika birika lake. Mwenye kuambiwa maneno haya na yeye aweke kwenye mizani ya akili yake, aweke kwenye mizani ya akili yake, kwa sababu baadhi ya wanaofanya na kushikamana misimamo ya bid'a, misimamo ya uzushi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiamrisha misimamo hiyo, huwa kuna wadhamini, pengine huwa kuna wadhamini wakiwapa katika vitu vya kidunia. Sasa yule mwenye kukumbushwa aweke kwenye mizani haudhu nabii fi kifa, lile birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweke upande mmoja wa mizani ya akili yake, na yale maslahi anayoyapata kutoka kwa wadhamini wake katika kuendeleza bid'a ile anayoifanya. Je, ni yapi katika haya mawili yana maslahi makubwa zaidi kwake yeye hapa duniani na kesho akhera? Bila shaka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yenye manufaa makubwa zaidi kwake hapa duniani na kesho yaumul qiyama. Inna a'tainaka al-kauthar, mto huu wa Kauthar, Mtume alayhi salatu wassalam katika kheri nyingine aliyopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni ile safari ya al-Isra Wal Mi'raj, safari ambayo hakuna katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika wanadamu, katika majini, hakuna aliyeweza kupata safari hii aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya Isra wal Mi'raj. Na katika safari hii Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kushuhudia mwenyewe kwa macho yake Naharul Kauthar, mto huu wa Kauthar, kama anavyotusimulia vile vile Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, lamma urija an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila samaa, Mtume alipopandishwa mbinguni akiwa pamoja na Jibril alayhi salam, anasema ataitu ala nahri, nilipita mahali kuna mto, hafatahu, ule mto pambizoni mwake umezungukwa na qubabun lulu, umezungukwa na makuba. Makuba haya yaliyotengenezwa na lulu, lulu katika madini yale ya kifakhri ya hali ya juu. Sema akaona makuba makubwa yaliyotengenezwa na lulu almujawwaf, tena yale ambayo katikati yake yana nafasi ambayo yanaweza kuingia hewa. Mtume akamuuliza Jibril alayhi salam, ma hadha ya Jibril, ni nini hii ya Jibril? Jibril akamjibu, hadha alkauthar alladhi a'takahu Allahu azza wa jalla, huu ndio ule mto wa Kauthar ambao amekupa wewe azza wa jalla, amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam mto huu alikwenda kushuhudia mwenyewe, na kuna hadithi nyingi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam aelezea baadhi ya mambo aliyoyashuhudia katika mto huu. Kaelezea kuhusu maji yake, ni maji yenye harufu nzuri, harufu ya miski, na mpaka ule mchanga wake ni mchanga wenye harufu nzuri, harufu ya miski, na mambo mengine mengi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuelezea katika kupitia kwa maneno yake alayhi salatu wassalam baada ya safari hii. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa al-khair al-kathir. Khairul kathir kwa ufupi ni kama haya ambayo tumeyataja. Sasa mtu akipewa kheri nyingi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, afaa afanye nini? Afaa amfanyie nini Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Apige ngoma acheze, azunguke na kupiga ngoma na kuimba? Si mafunzo aliyotuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amempa Al-Kauthar, amempa kheri nyingi, kisha amwambia fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na vile vile uchinje kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametaja katika aya hii ibada hizi mbili, nazo ni ibada muhimu kwa Muislamu. Kamwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam, fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako. Wala haimaanishi ni kuswali na kuacha, la, swali kwa ajili ya Mola wako bimaana swali na uendelee kuswali, na kuswali kwenyewe usiswali kwa kumwonyesha mtu mwingine yoyote, usiswali kwa lengo lingine lolote, bali uswali Kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Utakaposwali kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala peke yake, swala hiyo ndiyo swala ambayo itakuwa inaonyesha kwamba wewe unamshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa kheri nyingi. Vile vile uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usichinje kwa ajili ya jambo lingine lolote. Usiwasujudie masanamu wala mizimu, wala usiwachinjie masanamu wala mizimu, bali yote haya umfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii tunapata ishara ya sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuashiria kwamba ibada yoyote haikubaliwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ipate masharti mawili. Sharti ya kwanza tumeashiriwa katika aya iliyotangulia, inna a'tainaka al-kauthar. Aya ya kwanza inaashiria ya kuwa ibada ili iwe ni ibada ya kukubaliwa lazima iafikiane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya inayofuatia fasalli lirabbika wanhar, tunapata ishara ya kuwa ibada ili iwe ni ibada lazima mtu awe ataifanya ibada ile lillahi subhanahu wa ta'ala, awe ataifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakimtakasia yeye dini peke yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul, anaambiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya wa mamati, na kuishi kwangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa viumbe vyote. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Vile vile aya hii inatupa faida kuhusu ibada ya kuchinja katika ile siku ya Eid, Eidul Adha, kwamba kuchinja haifai mtu achinje kabla ya kuswaliwa salatul Eid. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalli li rabbik, kwanza swali kwa ajili ya Mola wako, bimaana swali salatul Eid, kisha wanhar, kisha ndio nini, fanye nini, uende ukachinje. Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na ibada hii akasema alayhi salatu wassalam, man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba nusuk, yule ambaye ataswali kama tunavyoswali sisi, yani akaswali salatul Eid kisha akachinja baada ya kuswali salatul Eid kama tunavyochinja sisi, faqad asaba nusuk, huyo atakuwa amefanya ibada ya sawa, amefanya sawa katika kutekeleza ibada hii ya salatul Eid na kuchinja. Waman nasaka qabla salah, ama yule ambaye atakwenda kuchinja kabla ya kusaliwa salatul Eid, basi fala nusuka lahu, yeye hana kuchinja, yani ile nyama atakayoitoa haitaingia katika udhiya, itakuwa ni nyama tu katika nyama, lakini atakuwa amekosa udhiya. Kwa hivyo ibada hii ya kuchinja, Allah subhanahu wa ta'ala amechagua, ametaja ibada hizi mbili, japokuwa anamtaka mtume wake alayhi salatu wassalam afanye, asimame na kuzitekeleza ibada zote kikamilifu, lakini amezitaja ibada hizi mbili kwa ule umuhimu wake, kwa sababu ibada ya swala Ni ibada ambayo mtu anapoitekeleza anaitekeleza kwa mwili wake na kwa moyo wake. Ibadatun badaniya wa qalbiyya, ni ibada ya kimwili na vile vile ya kimoyo, ya kiroho. Na ibada hii ya kuchinja ni katika ibada nzuri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda mtu atakapokuwa anaifanya ibada hii, kwa sababu mtu anatoa kile anachokipenda katika mali anayomiliki hapa duniani. Mtume alayhi salatu wassalam katika kuitekeleza ibada hii ya kuchinja katika Hijjatul Wada, hija yake ya mwisho aliyohiji Mtume alayhi salatu wassalam, kuonyesha qudwa, kuonyesha mfano mwema kwa umma wake, mfano mzuri kwa umma wake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume alichinja ngamia 100 alayhi salatu wassalam, akachinja kwa mkono wake alayhi salatu wassalam ngamia 63, 63. Kisha waliobaki akampa Ali radhiallahu anhu akamilishe kuchinja ngamia 37 alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo fanyeni bidii katika kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam katika ibada hizi tukufu alizotutajia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka. Allah subhanahu wa ta'ala akimalizia aya ya mwisho, inna shani'aka huwa al-abtar. Huenda wengi katika sisi hatujui maana ya inna shani'aka huwa al-abtar. Ni sura ambayo twaisoma mara nyingi, twaisoma kila siku, lakini tukawa baadhi yetu tukawa hatujui maana ya neno hili shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka huwa al-abtar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, anamjibia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia mwingine ambaye ni adui wa Mtume alayhi salatu wassalam, inna shani'aka, hakika, anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, hakika yule anayekuchukia wewe, yule anayekuchukia wewe, huwal abtar, yeye ndiye atakayekatikiwa na mambo yake. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusudia Asim Al-Asi, si Asim, anaitwa Al-Asi, Al-Asi ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il mmoja katika makafiri waliokuwa akimfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Siku moja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Makka, akamsimamisha Mtume, akazungumza na yeye, kisha akaondoka akaenda kwa watu wake. Watu wake wakamuuliza, yule uliyomsimamisha wewe ukazungumza na yeye unamjua ni nani? Akamwambia, namjua yule, yule ndiye yule al-abtar aliyekatikiwa kwisha, idha mata sayanqati'u dhikruhu, yule akishakufa mambo yake na yeye kwisha, hata kuwa ni mwenye kukumbukwa, hata kumbukwa kivyovyote. Kwa nini aseme hivi? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kwa masiku yale, kwa siku zile alikuwa amefiliwa na mmoja katika watoto wake alayhi salatu wassalam. Mtume akiwa na huzuni kwa upande wake, hawa maadui zake kwa upande wao wakiwa na furaha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefiwa na mtoto wake, wakiwa na huyo Al-As ibn Wa'il akiwaambia makafiri wenzake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa mambo yake kwisha, ashafiliwa na huyo mtoto wake wa mwisho, basi na yeye akifa hana chochote ambacho atakumbukwa nacho baada ya yeye kuondoka. Allah subhanahu wa ta'ala Akamjibia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bali yeye huyo anayekuchukia wewe mpaka akasema maneno haya, yeye huwa al-abtar, yeye ndiye atakayekatikiwa katika mambo yake, atakatikiwa katika amali yake, atakatikiwa katika utajo wake, hatakumbukwa baada ya yeye kufa. Lakini wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka kwako hapa ulimwenguni utakumbukwa ila yaumil qiyama. Wa haqqan, na ni haki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa ila yaumil qiyama, bali haipiti sekunde isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa katika dunia hii. Anasema Hassan ibn Thabit ambaye alikuwa akimtolea sana mashairi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu, mara nyingine kumtetea alayhi salatu wassalam. Katika kumsifu Hassan ibn Thabit, katika maneno yaliyopokewa akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa dhamma al-ilahu ismu an-nabiy wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala fi al-khams al-muadhdhin ashhadu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha au ameshikanisha jina lake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, akashikanisha pamoja na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala akalishikanisha na jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha qala fil khamsi almuadhdhin ashhadu, pindi pale anaposema yule mwenye kuadhini, kila anapoadhini mwenye kuadhini anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, baada yake sema nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa rafa'na laka dhikrak, na hakika tumeliinua jina lako. Mtume alayhi salatu wassalam anaendelea kutajwa na anaendelea kupata wafuasi wengi, bali yeye alayhi salatu wassalam atakuwa na wafuasi wengi zaidi kesho yaumul qiyama. Ndugu Waislamu, jambo hili la kufanyiwa vitimbi Mtume sallallahu alayhi wasallam au maadui wakawa watafurahi kwa msiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo ni jambo linaloendelea na ni jambo ambalo kila mara nyingi makafiri wasiokuwa Waislamu kwa uthibitisho wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ni jambo liko. Kwa hivyo namna tutakavyoishi sisi tujue ya kwamba maadui zetu sisi hawatupendelei kheri katika dini hii. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, yakiwapata nyinyi mambo mazuri, mkipatwa na mambo mazuri nyinyi, tasu'uhum, yale mambo mazuri mnayopata nyinyi, tasu'uhum, wao yanawakera, na mkipatwa na mambo mabaya, yafrahu biha, wao wanafanya nini? Wanayafurahia. Kila ukipata mtu Waislamu wakipata misiba, wao kwa upande wao inakuwa ni furaha, wanafurahishwa na jambo lile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba hata wakafurahi kiasi gani maadui zake na maadui zenu Waislamu, lakini mwisho wao hautakuwa ni mwisho mwema, au jambo lao halitakuwa ni jambo lenye kuendelea. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza yaliyo ya kheri na ni wenye kuyafuata kila yaliyokuwa ya kheri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakumullahu khairan.